Kuna jamaatu tabligh. Jamaatu tabligh yenyewe sio ikhwan, sio ikhwan, lakini njia zao wanazotumia, malengo yao mengine. Wao malengo yao wanasema ni kufundisha akhlaq, tabia. Imeanzishwa na mtu mmoja atakuja kumuona hapa, Muhammad Ilyas Al-Kandahalawi. Lengo lao kubwa ni tabia, lakini ni sufia, kundi la sufia, wala halina alaka na sunna hata siku moja. Mbinu, njia zao wanazotumia za kiikhwani vile vile kwamba usiwaseme watu, sisi lengo letu tulinganie watu wawe na tabia nzuri. Kwa hiyo usiseme habari ya shirki, sijui bid'a, utawagawanya watu, watu watakuwa hawaji. Halafu acha habari ya kusoma soma sana. Wallahi wakati mwingine unawasikiliza wale utaharibikiwa wewe. Mwaka 1999, mtoto 2000 bwana, ati 1999 nilikuwa mutawasita mwaka wangapi sijui. Basi kuna mtu mmoja rafiki yangu alikuwa tablighi. Kipindi hicho hakuna usalafi taban, ni uanswari tu basi na makhurafi na nini. Basi yule jamaa yangu alikuwa tablighi muumini Ilala hapo hapo Ilala. Ananiambia, shekhe, sasa vipi? Nilikuwa namsomeshea watoto wake nyumbani kwake. Vipi vipi kwani? Sasa shehe, ushasoma sana wewe hapo. Wewe alim bwana. Twende bwana, chana bati na kusoma, twende tukatoke jamaa tutablighi. Umma unaangamia huko. Huko mwaka sijui kwa mwaka 3 sijui mwaka 2 sijui tasita. Twende shekhe, ushakuwa alim wewe. Mwaka 99, 1999. Maana ningeenda ningekuwaje sasa hivi? Bonge la darweshi. Ingekuwa nani? Saki, wana vyeo vyao Saki. Au ungekuwa Maulana kabisa labda. Eti umma unaangamia, kwa hiyo niende. Allahu musta'an.